Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nukta ya tatu au kaida ya tatu kwenye kawaid za masala ya ndoa. Anasema mwandishi, Allah amhifadhi, katika mambo ambayo yataijenga ndoa imara baina ya mke na mume, at-tanazul an shay'in min ar-raghabat, kujishusha kutokana na sehemu ya yale ambayo wewe unayapenda. Kuna mambo ni raghabati zako, mapenzi yako, lakini jishushe katika yale matakwa yako ambayo wewe unayo, jishushe. Na arraghabati hapa kusudiwa kwa ujumla. Allah tuhifadhi, panapotokezea baina ya wanandoa wawili alkhusuma, bila shaka kila mmoja anaya kwake rohoni, anataka yashinde dhidi ya mwenziwe. Kwa hiyo wewe au mmoja kati ya wanandoa afanye at-tanazul, kujishusha. Yajibu an takuna hunaka ba'dhu at-tanazzulat, inawajibika kuwa katika mambo ya ndoa baadhi ya kujishusha, minat-tarafaini, katika hawa watu wawili au pembe mbili hizi, hata taltaqiya wajahati nadhri, mpaka wafikie katika pande za mazingatio, fi khatti muntasif, katika mstari wa katikati. Huyu anaya kwake na huyu anaya kwake, wewe dondosha ya kwako na wewe dondosha ya kwako, mpaka tufike katikati. Tukifika katikati, kila mmoja anakuwa kuna mambo kayadondosha mpaka fika pale. Labda nikupigie mfano wa karibu. Wewe unauza gari milioni 10, sawa? Mteja anataka gari kwa milioni 5. Kwa wewe utashuka, lakini ukishuka unapata hasara, si ndio? Na yule anapanda, akipanda anapungukiwa na yeye katika mali yake. Kisha mnafika katikati, labda 750,000. Kwa 750 kuna 2.5 huyu kadondosha, 2.5 huyu zimemtoka. Lakini imefika katikati katika mstari ambao kila mmoja ameridhia. Kwa mnapokuwa katika ndoa, panakuwa kuna raghabati, kuna mambo fulani wewe unayapenda, pengine si ugomvi, lakini ndio unayapenda, lakini mwenzio hayapendi. Jishushe, acha kwa ajili ya mwenzio. Na yeye vile vile sio pande mmoja sasa, na yeye pia kuna mambo anayapenda lakini wewe huyapendi, na yeye ayaache ili mfike katika mstari mmoja. Lakini yambaghi at-ta'kid, lakini inapaswa kutilia mkazo ala anna dina, kwamba dini laisa fihi tanazzulat abada, katika dini hakuna kujishusha. Utakapokuwa wewe unamlingania juu ya jambo la dini, usije ukasema kwamba muda kuwa jambo la dini lakini pia hataki kulifuata na tusigombane, basi mimi naacha. Mathalan, kila siku wewe mwanamme, manazungumza kwa pande zote mbili sasa, ahli yako wanakuamsha alfajiri kwenda kuswali jamaa, kifika muda wa adhana anakuamsha wewe, ni mgumu wa kuamka, wewe ni mgumu wa kuamka kiasi ambacho mpaka jamaa inakupita. Sasa ili kuchunga tusigombane, akaacha hili jambo kwamba muda wa kuwa tutagombana nikimwambia, bora nisimwambie kuhusu swala ya alfajiri, ili ndo atanazul, najishusha. Hapana, katika dini hakuna tanazul, endelea. Na upande wa pili, wewe ukirudi kazini mathalan saa 7, muda wa swala tayari, yeye hajaswali, ali kadha anapika ukadha ukadha, sababu jambo la kupika laweza likaanzwa mapema likamalizwa mapema, lakini kila siku swali ya dhuhuri saa 8 na wewe unamgombeza na kumkataza kwa muda wa swala, acha yote kaswali, lakini anakasirishwa wewe, yeye anakasirishwa na maneno yako. Usije ukasema najishusha simwambii. Hapana, katika dini hakuna kujishusha.
Au mambo ya shirki kwamba nikimwambia hapa nitapelekea ugomvi baina yangu na yeye na familia yake, kwa anajishusha na nyamaza kimya. Hakuna kunyamaza katika dini. Katika dini zungumza, lakini kwa hoja na dalili, kwa lugha iliyokuwa nzuri, usimtani kwa maneno mabaya. Kwa katika dini hakuna tanazulat, kilichokuwepo ni katika masala ambayo ni mubahat. Fa anta ya ayuha zawj laka ara wa wajahat nadri, ewe bwana mume, una rai zako na pande za mazingatio yako ambayo wewe unakuwa unaangalia mambo fulani. Wakadhalika zawjatuka laha wajahat nadri wa ara, na mambo yake anayozingatia na ana rai zake. Kila mmoja ameelewa, tumesema katika darasa iliyopita, kila mmoja ameelewa katika koo yake, wana adati zao, wana takalidi zao, na mambo yao wanayofanya. Mmekutana pamoja na kila mmoja ana mambo yake na rai zake. Fa idha tamassaka kullu wahidin minkuma bira'yihi, ikiwa kila mmoja atashikamana na rai yake kati ya nyinyi wawili, walam yatanazal anhu, wala hakujishusha katika hilo, fahkuma ala hayatikuma bilfashl, ihukumuni nyinyi maisha yenu kufeli, mtafeli tu basi, kwamba sisi kwetu tuna mambo haya, lazima mke wangu ayafanye akitaka asitake. Na mwanamke anasema kwetu kuna mambo haya, lazima mume wangu ayafanye akitaka asitake. Naomba lieleweke jambo hili. Baba wa mke, mama wa mke, kadhalika baba wa mume, mama wa mume, wao wana ndoa yao. Bamkwe wako na mamkwe wako wana ndoa yao. Baba yako na mama yako wana ndoa yao. Pengine umemuoa huyu binti, bamkwe wako na mamkwe wako, mmoja miaka 80, mmoja miaka 70, na upande wako vile vile wazee wako watu wazima, kwa maana wameishi labda miaka ya ndoa 50 ya ndoa wameishi. Sawa, hii ndoa yako wewe. Kwa hiyo usipangiwe kwamba lazima mkeo afanye hili, hali ya kuwa si katika dini. Usipangiwe, usipangiwe na baba yako, wala usikubali kupangiwa na bamkwe wako. Unanifahamu? Iwe maelekezo wanayokupa ni maelekezo ya sawa, yakwambia sisi katika desturi zetu na tamaduni zetu, sisi kama familia kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tunatoka ukoo mzima tunakwenda day out. Atajistiri wewe, utumruhusu tu, lakini kwenye basi pamoja wanakuwepo na ikhtilaf, unanifahamu eh? Anakuwemo shemegi, wanakuwemo watoto wa ammi, mimi sitaki hili. Na wewe mwanamke sasa umezoea hili, litupie mbalini kwa ajili ya ndoa yako. Na kuna mambo wewe kwenu muliyazoea ambayo mnafanya, yeye mkeo hayapendi. Kuna ile desturi, Allah tuhifadhi familia zetu, ni mtoto wa mjomba kakuona kusalimia, kakupiga kofi la mgongo, umenifahamu? Au akushike mkono, hili linamjeruhi mkeo. Mambo ya haramu haya aslan, sawa. Kisha wao acha, ishushe, si ndio? Huwezi, lazima utanie mwenzako kwa utovu wako wa adabu. Acha, ishushe katika hili ili muwe pamoja katika ndoa yenu. Tumeelewana? Hii ni msingi nambari 3. Msingi nambari 4, kun sarihan takun saida, kuwa muwazi utakuwa ni mwenye furaha. Kuwa muwazi utakuwa ni mwenye furaha. Usifutike mambo rohoni ukaumia roho. Kuwa muwazi, sio watia rohoni waanza kujinyonga. Sawa? Kun sarihan takun saida, kuwa muwazi utakuwa ni mwenye furaha. Anasema idha raa ahadukuma ala al-akhari, atakapoona mmoja wenu kati ya nyinyi wawili wanandoa juu ya mwenziwe, ma yakrahu wala yuhibbuhu, ambalo analichukia na wala halipendi jambo hilo, Fayambaghi an tatasaraha bima fi anfusikuma wala taktuma, yapaswa nyinyi wanandoa wawili kuwa wawazi kutokana na yale yaliyo katika nafsi zenu, musifiche, mwambie mwenzio kile ambacho anakifanya wewe hukipendi. Hivyo navyokula mimi kiukweli sipendi, hebu kula vizuri kidogo kidogo, hufukuzi, hakuna vita. Sababu kuna watu wao tabia zao, yani anahisi kama anachelewa, kwa ukimwekea sahani ya chakula kama kasahau ahli yake kuchukua glasi ya maji, kitendo cha kwenda jikoni na glasi ya maji kurudi, yeye kishamaliza sahani chakula, ile spidi yake anavyokula, hiyo sipendi. Au kuna ile tabia mtu hapo mpaka mtu wa mkono huwa kila tonge nusu ya mkono wote unaingia mdomoni. Hujapata kuona mtu kama huyo? Tayari mtu mkono mzima au vidole vyote hivyo vile vimezama mdomoni, yani tonge anaenda kuiweka sehemu husika, fi maudhihi. Sasa mwenzio ule mkono wako umeutia mdomoni, kinyaa kwa mwenzio. Au kama mnakula chakula labda cha kutofelea hivi, yani wewe mkono wako unaranda sahani nzima au bakuli zima mpaka kote kula chovya chovya, utafikiri tope. Sasa mwenzio ukiyaona haya usigugumie, mwambie taratibu wa kula, kula mbele yako, usile hivyo, sio utaratibu mzuri, sawa. Usifiche ikawaumia roho, waeka dukuduku la roho. Fa innal kitmana sababun raisiyun fil ghalayani ad-dakhili, anasema kuficha ni miongoni mwa sababu kuu katika jambo la kuweka kinyongo. Al-ghalayani kuunguza, kwa kinyongo cha ndani kabisa. Warubbama yunshit wa yudhhiru thawran albarkan, na muda mwingine hudhihirisha na kuleta hamasa za kuondokewa kwa zile baraka. Fi ayi lahdhatin mufajia, katika namna yoyote ya mshtuko, yani ghafla mtu anabadilika. Wa yuhdithu al-infijar, na kuzalisha mpasuko al-kabir alladhi yas'ubu iqafuhu, ambalo linakuwa ni gumu kulizuia jambo hilo. Kuna jambo limenificha, umenificha, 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 labda mtu ahli yake au mumewe anaongea na simu, sawa, na wanawake, chat na wanawake, kwa bahati simu umeweka, mkeo kaona, baada ya kuona kaamua kuficha ile jambo asikwambie, labda tu kwa sababu ya mapenzi alionayo kwako, au kwa sababu labda una kitu. Sababu mwingine mwanamke anakaa kwa mwanamume kwa sababu ya kitu, lakini anapitia majanga mengi mno. Sasa walificha, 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 hulisemi, lakini kila siku sikia jambo linaongezeka, likaja likaripuka siku moja, laleta mpasuko mkubwa, mpasuko ambao itakuwa vigumu sasa kuuzuia ule mpasuko ule. Lakini pale mwanzo ulipokuwa una nafasi ya kumwambia, huenda akaingejirekebisha baada ya kuambiwa, lisingepelekea jambo kama hilo. Kwa unapokuwa na kitu wewe kiseme, usikifiche. Lidha la budda an tatasaraha wala taktuma fatandama. Anasema Shekhe Allah mhifadhi, kwa ajili hii hapana budi kukaa wazi, kuweka wazi, wala msifiche, mtakuja kujutia baadaye. Wale ambao ndo kwanza ndoa zinaanza, wale ambao hawajaoa na wale ambao washaoa, msingi huu akawasomee wake zao kwamba hebu leo niambie kasoro zangu, kuwa muwazi. Kama utajaza full scape, utajaza buku zima peji 200, jaza. Anaandika sasa. Ukilala unakoroma, ukilala unapiga story mtaa mzima, ukilala unapiga mateke karati, si ndio? Hayo mtu siyapendi, anakuandika full scape nzima. Akishakuwa muwazi, utajua namna gani ya wewe kujirekebisha. Na yeye mwambie ya kwake, mke wangu mashallah mzuri, lakini mke wangu wewe ni mbea, yaani jambo halidundi ushalifikisha, friji lako haligandishi. Mwambie, usimfiche. Bali yambaghi laka ayuha zawj, lakini vile vile anasema bali yapaswa wewe bwana harusi mume, antafraha idha wajjahat laka zawjatuk, kufurahia pale anapokupa maelekezo mkeo, naqdan Au nasiha, kwa ubainifu au nasaha, anakubainishia jambo, mume wangu kuna kadha kuna kadha kuna kadha, anakunasihi au anakupa maelekezo. Wewe kama mume pokea na furahia hilo, sio wewe uwe mjuaji. Maana kuna ile wanaambiwa na mtu akishakuwa hana hoja usema na wewe mwenyewe una hilo, wewe mwenyewe hivyo hivyo. Furahia kwamba nimepata mtu kanitoa katika jambo fulani, kaniweka katika jambo fulani. Kwa hiyo furahia unapopewa maelekezo na mkeo. Au sarahatka, au amekuwekea wazi, bima tarahu, kwa lile ambalo ameliona, watulahidhuhu alaika, na amechunga hilo jambo kwako, kama akakuangalia mpaka akakwambia, kakutafakari na kukufikiri, kakuzingatia, manake anakupenda. Ingekuwa hakupenda angesema aya na iende, liache likapotee. Lakini mpaka akakwambia, manake amekuzingatia, anakupenda mkeo, akakuweka kitako, akakupa maelekezo. Lakini tambihi, wakati wa kuambiana uslubu utumike mzuri kwenye kuwekeana wazi na kubainishiana. Min tasarrufin la tuhibbu, kutokana na mambo ambayo yeye hayapendi, au kalamin la yu'jibuha, au kuna maneno hayapendi akakwambia. Wa anta taqabbala dhalika bisadrin rahbin, na wewe ukubali kwa moyo mkunjufu kwamba hapa kanielekeza mke wangu, ananipenda kwa lengo la kutengeneza. Namwambia jazakillahu khairan, barakallahu fiki, ahsanallahu ilayki, zadakillahu ilman wa hikma. Unamwambia dua, aslahakillah, arshadakillah, unamwambia dua ahli yake. Na upande wa pili, wakadhalika yambaghi laka ayatuha zawja, na vile vile ya kupasa wewe mke, antafrahia idha wajjaha laka zawjuka, kufurahia pale anapokupa maelekezo mumeo, nakadan au nasihatan, anakubainishia jambo fulani au anakupa nasaha fulani, kitako mke wangu kuna kadha kuna kadha kuna kadha, au sarahaka bima yarahu, au amekuwekea wazi lile mume aloliona, wayulahidhuhu alaika, na amelizingatia hilo jambo kwako, wayulahidhuhu alaiki, na amelizingatia hilo jambo kwako, wa anta taqabbali dhalika bisadrin rahbi, na ulikubali wewe mke kwa moyo mkunjufu. Kwa maana kwamba tunakusudia kila mmoja afungue mlango wa kupewa nasaha, ukae wazi, akubali kupokea nasaha, kwamba sio kama umekamilika, kila mmoja na mapungufu yake, na akubali na kupewa nasaha, azipokee nasaha hizo. Wakitimanu ahadi zawjaini ma bikhatirihi qad yatarakamu, na kuficha mmoja ya wanandoa wawili kile ambacho kinampitikia moyoni, qad yatarakamu, kitakusanyika hicho, hatta yasila ila marhalati linfijar, mpaka kitafikia katika marhala ya mpasuko wa ndoa, fayuhdithu ma la tuhmadu uqba, pakazuka lile ambalo halisifikani mwisho wake wala halitarajiwi kama ni zuri mwisho wake. Mpasuko ukija, kuna jambo mwanamke kalificha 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 kalificha, hakukuwekea wazi mpaka likamsokota haswa, siku likipasuka hakubali tena nasaha. Kadhalika mwanamme, kuna jambo kwa mkeo unaliona, umelificha umelificha umelificha, likasokotana kwenye roho, siku likipasuka hukubali tena nasaha. Mmeivunja ndoa yenu kwa mikono yenu wenyewe, hali ya kuwa mlikuwa na nafasi ya kuwekana kitako, mkaelekezana yaliyokuwa mazuri, kwamba hili umelifanya, lakini utaratibu ulipolifanya hili jambo haukuwa utaratibu sawa, utakikana ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Falhillu al-amthal an yabuha kullun min az-zawjayn bima fi khatiri, kilichokuwa cha halali katika mfano kama huu ni kuweka wazi kila mmoja kati ya wanandoa wawili kile kimpitiacho katika moyo wake, wa an yataqabbala al-akhar minhu duna adna haraj, na akubali mwingine anayepewa nasaha kutoka kwa anayetoa nasaha tena akubali moja kwa moja pasina hata uzito mdogo, moyo wake uwe wazi kabisa kwamba ameniambia haya kwa ajili ya islah, kuitengeneza ndoa yetu, hakuniambia kwa sababu ya kunitukana wala kuniadhiri.
Ameniita chumbani, tuko peke yetu, amenipa kitako, amenielekeza yaliyo mazuri. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Abu Hatim rahimahullahu ta'ala, dhahirul uttabi khairun min maktumi alhiqd. Kulaumu dhahiri, kulaumu al-uttab manake ni mwenye kulaumu. Dhahiri ya kulaumu ni bora kuliko kuficha alhiqd, kinyongo. Ima ukiamua kuficha na kuvumilia, usiweke kinyongo, samehe. Sawa? Huwezi hivyo, bora lidhihirishe. Mwambie hapa ulikosea, njia uliopita haikuwa ya sawa. Kama huwezi kusamehe na kulivumilia hilo jambo kwake, muambie, kwa sababu kilificha alafu kaweka kinyongo, hatari na mbaya, bora useme. Wa rubba atbin anfa'u min safhin, na huenda kule kulaumu kukawa kuna manfaa kuliko kusamehe. Ndio mwingine mtu anasamehe hapa tu kwamba hili kasamehe, kasamehe, siku mkaja mkagombana, anateremsha yote yani. Siku fulani ulifanya kitu fulani, siku fulani ulifanya kitu fulani, si mwenyewe ulisamehe, kumbe hukusamehe hakan. Kwa hiyo bora useme, ili siku ukiamua kulileta akujibu mwenzio kwamba hili ulinielekeza na nilijirekebisha. Nanifahamu? Kwa hiyo huenda kusema kukawa kuna manufaa kuliko kusamehe ikiwa nafsi yako haiwezi kusamehe. Anasema mshairi, idha mamru'un sa'atka minhu khaliqa, itakapokuwa mtu amekufanyia tabia mbaya, fakatamtahu, ukalificha, falwahmu fi dhaka tarkabu, unyonge katika hilo utapandana, utaingia unyonge dhidi ya unyonge. Umeficha nini? Ai, kosa lake alilofanya kwako wewe, mwambie umefanya kitu fulani sijapenda. La'allaka law atabtahu thumma lumta, la'alla kule kumsema kwako na kumlaumu, lasarraka, kungelikufurahisha, hatta lam takun tata'attaba, ikawa tena sio tena mwenye kuendelea kulaumu. Ushamwambia basi lako limeisha. Sasa tuna mwendelezo, akishamwambia jambo limemalizika. Qala Yaqutul Hamawi, wama ahsana qawla al-attabi, ubora ulioje wa kauli ya mwenye kulaumu. Wa ahkama laumun yu'idhaka min su'in tuqarifu, lawama zitakazokuepusha wewe na kufanya baya. Abqa li'irdika min qawlin yudajika, linabakia hili katika irdhi yako, heshima yako, kuliko kauli yudajika. Yani yudajika kauli ya mujamala, yani mtu kakosea ukamfanyia mujamala, usimwambie kosa lake ukampamba, kakosea ukampamba. Hili sio bora. Bora laumu, lakini kulaumu kwako wewe kutakuepusha na kuja kufanya jambo baya kuliko ukaficha jambo, heshima yako ikapotea kwa sababu ya kumfanyia mtu mujamala. Wal maana anna lawma an-nasi laka ala akhtaak wa uyubak, lawama za watu wanazokulaumu wewe kwa makosa yako na aibu zako, afdalu, ni bora, wa ahsanu laka, na ni nzuri kwako, mimman yujamilu, kuliko yule anayekupamba wa yudariki. Manake wewe una tabia mbaya, wewe kadha, akwambie mtu bwana, wewe ukisema maneno yako machafu, hebu zungumza vizuri. Wa huwa aslamu li'irdika wa sum'atik, na hilo salama zaidi kwa heshima yako na utajo wako. Fil asli lu'mun wa huwa khata'un wa taswibu min mu'jam al-adabi liyaqut. Thumma anasema mwandishi sasa, idha wafaqtumani, itakapokuwa nyinyi wanandoa wawili mmekubaliana na mimi katika hili, kun sarihan takun saida, mumekubaliana na mimi ala hadhihi alqaida, juu ya kaida hii kwamba lazima uweke wazi kosa. Aqulu lakuma, anasema sasa nakwambieni, iyakuma an tatasaraha hala wujudi almushkila, jiepusheni kuwekeana wazi hayo makosa yenu wakati wa ule mushkil ulipotokezea, wakati wa ule ugomvi pale, wakati wa ugomvi pale usiweke wazi pale. Au hala ghadabikuma, au katika hali mshakasirikiana, au ghadabi tarfi al-akhar, au mmoja amekasirika, yani kila mmoja yuko moto, kisha unamwambia kosa lake pale pale. Usimwambie pale. Asukutu salama. Sisi wanaume ndo tuna nafasi nzuri ya kuliepusha hili. Ukishaona kuna moto, tafuta viatu toka.
Sawa, nenda msikitini. Ukishafika msikitini, kaa kitako. Ndugu yangu mmoja ananiambia aligombana na ahli yake, ilikuwa usiku saa 6 usiku, hawezi kutoka nje, magomvi tu. Sasa nikiingia chooni nikafungua mfereji kwenye ndoo, maji yakajaa kwenye ndoo, alafu ndoo nikaipiga teke moja tu, ndoo likapasukia mbalini, maofi ile salamu ikashuka. Katoka chooni kwenda chumbani, nikajifunika nikalala. Amelifanya hilo kuepusha, bora nikamwadhibu ndoo kuliko kumwadhibu mke wangu, sababu mkiwa mtaambiana wakati wa ugomvi mtaingia na maungoni. Fatajidu zawjatu, utamkuta huyu mke, takulu fi hali ghadabiha, wakati wa ghadhabu zake, anta ya fulan fika kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mwanamke anasema, anakutaja maibu yako wakati wa hasira. Na mume wayantadhiru zawj, na mume anasubiri daurahu, zamu yake ifike na yeye, au yuqati, au anamkatisha, wayaqul wa anti fiki kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mara huyu kamrukia kichwani, mara huyu kampiga futi, mara huyu kamvua nguo, ngumi zinaanza. Niache, kwani uko peke yako, kuna wanawake wengi duniani, kwani wewe ndo wa kwanza, basi nipe talaka yangu, nishakuacha, nishaachika, na sasa hivi na mlango kwetu. Haya, faida iko wapi? Asubuhi mkifika mshamaliza hasira zenu, nimwambia kwa hasira, lakini si ulikuwa na akili zako. Wayasrukhani bikulli aibi, wakapiga makelele kwa kila aibu. Tena hapo anasema sawaan kana haqqan au dhulma, yatasemwa ya kweli na ya ziada, kwa sababu ugomvi ushamir tayari, kwa yatasemwa ya kweli na ya ziada ambayo sio. Lidha yanbaghi alaykuma an takhtara alwaqta almunasib, yapaswa wanandoa wawili watafute muda maalum unaonasibiana, walmakani almunasib, na sehemu munasib. Kisha akatupa maelezo mazuri, akatwambia wa ansahu, na kunasihini mimi, an yakuna niqash, haya mazungumzo ya kupeana uwazi haya yawe baada nuzhatin qasira, baada ya matembezi madogo. Chukua ahli yako, mpakie kumsafiri wako ndani ya foro pale, mnunulie kuku nusu na chips, ale na ice cream cha shiba, mwambie mke wangu kuna jambo hili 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 hili, unamueleza sawa. Na mwanamke wanasikiliza hizi, wasifanye vitu kwa makusudi ili wapelekwe forodhani. Hayo ukifanyika, yurawhani fiha an nafsayhima, yatapunguza yurawih, yataifanya nafsi itulie zote mbili, takuna ad'a litafahumi watasaluh, itapelekea laitia zaidi kwenye kufahamiana na kutengeneza baina ya wanandoa wawili. Kwa hiyo nasaha hizi kwamba unapotokea kosa usiharakie pale pale kumkosoa, nyamaza kwanza, mtafutie hali ambayo ana furaha ahli yako, au ahli huyu amekosewa na mumewe, amtafute mumewe wakati ambao mume ana furaha, kisha ndo wazungumze katika lugha iliyokuwa nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Tapelekea jambo hili ikawa ni anfa na ndoa yao ikawa ni kudumu. Naktafiuna, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.